Wazalendo, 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 amkeni msikilize kitu. Kabla sijaanza kwa kusema, siku kadhaa zilizopita niliwapostia maongezi ambayo ilikuwa kati ya majenerali wawili. Mmoja alikuwa general wa wazalendo na mwingine ni general au niseme kiongozi wa FARDC. Yaani mmoja ni kiongozi wa wazalendo na mwingine ni kiongozi wa FARDC. Tumsikilize tena kwa kidogo, nitakatakata hivi kwamba usikilize, lakini hii interview tayari nimesha kupostia nayo, ila tena tumsikilize.
Allô, mon colonel.
Di, mbona mwe amunajua très bien hamuna na nguvu ya kupika ule adui iko Karembo.
Ah, ah,
Na Mungu napenda kwenda kumchokoza chokoza. Mbona mwe amunajua très bien hamuna na nguvu ya kupika ule adui. Amunajua très bien hamuna na nguvu ya kupika ule adui iko Karembo.
ah, ah.
Na Mungu napenda kwenda kumchokoza chokoza, kwenda ufanye n'importe quoi. Sasa angalia nikwambie, mnavukisha, nikwambie adui mwenyewe alikuwa ngambo, mnamvukisha ni mwenga. Mwenye mnaingisha adui mwenga sasa.
Hapana, adui anatuattaquer kwenye tunafungia, tunaweza fanya nini?
Tunamconsidere banani? No, no, tulikuwa kujua sasa kwenye mnaenda mwatake.
Ha?
Tulikuwa shapata deja habari.
Muko na maarmes, shi tulilomba mtupatie maarmes basi zile za kabambi za mabombe, hatuna hata bunduki moja ya bombe.
Tumepatia mahali namna gani? Sisi tumsesele fe, unajua très bien moko. Chef, mimi nasema chef tu kumsesele fe, tuna respecter cessez-le. Sisi tunafuata ndio loi.
Ah.
Mwe mcomprendre, sisi tunafuata ndio loi. Vile panatuambia kuba kubwa tunafuata. Mwe ndio Mungu nakombana saa ndio kama tuko mu jungle moya hivi. Sasa tukumanake vile. Sasa panatuambia e bwana muhimu nite mfanye hivi à vos ordres. Sisi tu watu tunafuata loi. Mwe mpenda kufuata loi. Mwe mnakombana saba saba kama ni bakorega ni vitu kani. Na mnashindwa nguvu. Na mnashindwa nguvu. Na mnashindwa nguvu. Sisi tu munini munini munani musesele fe. Sasa angalia nikwambie, mnaenda kuchokoza kule, nikwambia adui anamipitia nguvu, anaenda na mipika, mnamunyisha adui mwenga. Hapa muhimu niite adui kumwenga deja. Vous voyez comment est-ce que Mungu anafanya vitu hivi? Hein? Sisi tu cessez-le-feu tunafuatana ndio loi.
Bo, adui alitushambulia, tulikuwa na gisi ingine ya kufanya, tulikuwa attaqué, nous étions attaqués.
Mungu anatuweka mavitu moyo vraiment comprendre. Non, non, mwe ndio mnaenda kuattaquer adui, monsieur. Mwe ndio mnaenda kuattaquer adui. Tuko informé de tout et de rien. Tuko informé de tout et de rien.
Hapana, nous étions attaqués, mon colonel, nous étions attaqués.
L'adui, l'ennemi ne vous a pas attaqué. C'est vous qui avez attaqué l'ennemi.
Non, hatukuattaquer.
Tunajua ni madésordre Mungu nayo mwe. Amujue kukombana me munapenda kuguna uchokoza vitu. Amujue kukombana me munapenda kuguna uchokoza vitu. Amujue kukombana me munapenda kuguna uchokoza vitu. Sasa angalia mnaingisha adui mwenga. Mfanye nguvu za mfukuze sasa. Tumpatie arme, tumpatie arme zai. Sasa kumsesele tumpatie arme ya nini? Sasa kumsesele tumpatie arme ya nini?
Bon, sie tuko na besoin ya bunduki.
Ah. Non, di, mwache kucompromettre kwa loi di. C'est quoi ça? Mnajua hamna nguvu, hamna nguvu ya kumana leo adui. Hamna na arme, hamna na kitu chochote. Mnajua hamna nguvu, hamna nguvu ya kumana leo adui. Hamna na arme, hamna na kitu chochote. Mnajua hamna nguvu, hamna nguvu ya kumana leo adui. Hamna na arme, hamna na kitu chochote. Ni mnapenda kwenda kuchokoza mamambo. Ce n'est pas bien, ce n'est pas sérieux ça. Hein? Mumwambie yule mtu wenu aache vitu vile. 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 Mbona tucomplique mon opération? L'opération wanifanya kwa nini mna programme hayo? Eh? Opération inapangiwaka. Baba wewe unalamuka tu asubuhi unalamusha unapanguza mapocha pocha mumacho mara moja mimi nenda kufanya opération. Non, c'est pas comme ça. Opération inapangiwaka, monsieur.
Moi je pense ça fait 3 jours hii tuko tunapigana.
Opération wanipanga.
Alors kwa ile 3 jours manake
No, no, mimi nasema opération inapangiwaka. Opération inapangiwaka. Ana unalamuka tu nikwambie unataka bibi yako kumeza sema no mimi ndo kukombana. No, abikalake vile.
itapangiwa na banani na nyie muko mcessez-le-feu, nyie muko mcessez-le-feu.
Banapangaka mnaonyesha vyote. Mimi nasema hivi, kabla tu mcessez-le-feu automatiquement mwe mulikuya muko nyuma ya FARDC.
Sasa itapangiwa na banani na sisi tuko attaqués
Mnapasa déjà kufuata ile cessez-le-feu automatiquement, c'est tout. Hein? Muko nyuma ya FARDC. Mnapasa déjà kufuata ile cessez-le-feu automatiquement, c'est tout. Hein? Moi muko nyuma ya FARDC, mnapasa kuobserver cessez-le-feu. Vous n'avez pas le choix. Mais moi mnapenda kufanya bien.
na ile cessez-le-feu, wakati batu biko attaqués, manake baache tu babakamate na mikono, tuko mcessez-le-feu.
Amwatake, ana bamiatake. Boba na observer cessez-le-feu na sisi tuna observer cessez-le-feu. Ni mwe njo.
No, abo habaobserve cessez-le-feu, bo ninjo munaongeaka nabo njo munaweza yua, lakini abo habaobserve cessez-le-feu.
Oh, nous sommes informés de tout, monsieur. Hein? Mimi nasema sisi tukunafuata maordre ya bakubwa yetu ya kazi. Kwamba basi tuandikia tena telegramme de ne plus attaquer l'ennemi parce que l'ennemi n'attaque pas. Mais vous, mwe ndio Mungu nafanya nikwambie mnaenda kupitisha nikwambie mavitu nyingi. Vous exagérez.
En tout cas, mon collègue, shi atuattaquer adui, ye njo anatuattaquer.
Hapana, hapana.
Hapana. Tuko informé de tout, papa.
Mon colonel, vous n'êtes pas ici à Mwenga, hamuko Mwenga juu muyue vye viko vinapita Mwenga.
Mimi najua, je ne suis pas à Mwenga, mais on me donne le rapport de tout ce qui se passe à Mwenga. C'est comme si je suis à Mwenga. Physiquement, je suis ici, mais nani, moralement, niko kule na bitu biote. Moi, je peux vous informer de tout ce que vous ne connaissez même pas, là où vous êtes. Moi, je peux vous informer de tout ce...
En tout cas, c'est comme ça, tu
Moi, je peux vous informer na minute. Benye wa ujue pale, mimi nakuinformer avyo. À la minute, je vous informe directement. Ne dis pas ça.
Na imani kwamba umemsikiliza vizuri sana kile ambacho amesema. Unaona hii sabotage ambayo umeisikia kwenye hii audio, ambayo kiongozi huyu general wa FARDC iko naongea kwa dharau, iko naongea kwa dharau kwa wazalendo. Ndio ile ile dharau ambayo inasemekana kwamba iko nafanyika kwenye vita vile vile. First of all, linalosemwa ni kwamba wazalendo wao ndio wako wanakuwa wanawekwa kwenye mstari wa mbele. Baada ya pale wanajeshi wa Burundi pia wanawekwa katikati. Mwanzo wao ndio walikuwa nao pia wanawekwa mbele. Wakashtukia mchezo, wakasema hatuwezi kuwa tunajipeleka peleka sisi wenyewe mbele. Saizi wazalendo ndio wanakuwa wanawekwa mbele, alafu wanajeshi wa Burundi wanawekwa katikati, FARDC inawekwa nyuma. Wanafanya hivi kwa sababu gani? Wanataka wajiokoe zaidi. Hawataki kusema eti bana wasumbuliwe na mabunduki na marisasi nini vitu kama hivyo. Huku mzalendo yeye akiwa anajua tu kwamba anapigania nchi, anapigania nchi. Mapambano nayo anayakutana nayo kule, huku akiwa hana silaha za kutosha. Yaani huko wanaenda, lakini wanaenda wao wana silaha ndogo, hao wengine wanasapotiwa na nchi yao, lakini hao FARDC ambao wana silaha za kutosha na wanekaza kule nyuma, na huku ukizingatia kwamba okay, ni jeshi ambalo lipo na wasaliti wengi. Kwa mwisho siku anapiga simu, hello, hello, yes, Joseph Kabila. Wazalendo waisha kwa kule mbele kule. Piga nini nao? Piga. Sisi tunakuja huku pole pole.
Sasa tunaongea kuna takie sasa tunatafika kwenu kule bakubwa yenu yote hii sasa tunaongeaka ni mnasikiaka kule.
Sisi tunasikia kagizi Mungu nafika na Mungu nafika tuatake. Tunaiwaka mara moja bakubwa wanasema leo FARDC kunaenda moto. Tunakuwa prêt. Mais si kama tuko naenda kuatake nyie amui wake.
Ndio kuna na motolora vile sasa tunasemaka moto mwenye mnasikiaka kule.
Si bakubwa wenu iko nye banaongeleshaka na bakubwa wetu.
Bakubwa wetu ndio banaongeaka na bakubwa wenu kule.
Banaongea bien.
Yote sisi tunafaka mouvement oh tuche embuscade tu fait débordement yote bananambiaka.
Ah, bote tunaiwaka, tunaiwaka. Yote tu. Yote tunaiwaka.
Pale bakubwa wetu biko naongea na nie ndio na bakubwa wenu kule ndio bananambia.
Wanasemaka mara moja.
Sasa habari ambayo haipendi kutangazwa kokote pale, na mimi pia sitaki kuitangaza. Swala la kujiuliza ni kwamba unapokuwa kwenye mstari wa mbele, vijana wale ambao wanajiweka kule kwenye mstari wa mbele, je, wanakuwa hawafi? Vijana wanaokuwa kwenye mstari wa mbele wanakuwa hawafi? Ndio swali kwanza la msingi lile. Lakini pia sasa swali lingine kubwa zaidi ni kwamba pale ambako itaonekana kwamba wanataka kuanza kushambulia kwa kuteka, kusema kwamba eti bana wamedhibiti maeneo, simu ya M23 itapiga kwa FARDC na bana warudisheni hao vijana wenu, wanatuletea fujo zaidi. Warudisheni nyuma, warudishe nyuma, wanakuja kutuletea fujo zaidi. Mwisho wa siku FARDC inatoa kauli kwamba bana ceasefire. Tumeshaongea na makao makuu, inatuambia bana okay, to ceasefire for 48 hours. 48 hours ni 2 days my brother. Masaa 48 ni siku mbili. Siku mbili zinazungumzwa zile. Vijana wanaambiwa rudieni. Yaani pale ambako wazalendo wataonekana kwamba bana okay, wanaanza kushambulia wao, ni lazima kutotoka kauli. Lakini wanaposhambuliwa, kwa sababu kwenye mapambano kuna kipindi wanapigwa. Wakipigwa, okay, wazalendo itabidi watangaze maumivu, maumivu hivyo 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 hivyo. Lakini pale ambako wataanza kushambulia wao kwa kasi zaidi, wataambiwa bana okay, rudi ni nyuma.
Lakini baada ya pale wanatengeneza mazingira kwamba okay, wazalendo waendelee kuchukiwa zaidi. Na ndicho ambacho kinaendelea ku happen. Bukavu mpaka sasa hivi tunavyozungumza, okay, wapo standby. Na wazee wamekuwa wakisema, unajua wazee wangu hapo ambao mara nyingi nakuwa naongea nao, wamekuwa wakisema kwamba bana, hawa M23 hawana nguvu ya kupambana na sisi, ni vile tu vitu vimekaa. Unajua there is no way uende kwenye vita. Umemsikiliza wale vijana jinsi walivyosema. There is no way uende kwenye vita alafu adui yako ameshajua mipango yako yote, alafu bado utategemea kwamba bwana utaendelea tu kufaulu. There is no way. Yaani adui yako akishajua mipango yako yote, that means utatakiwa tena upigane mara tatu au mara 10 zaidi ya vile jinsi ulivyokuwa umepanga mipango yako. Kwa maana mipango yako yote atakuwa ameshaikwepa. Ndipo itabidi tena uanze kubuni vitu vingine at same time. Na wakati askari ni mtu ambaye anatakiwa kwanza afuate kile ambacho wamekubaliana. Ndio ugumu wa vita. Kwa hiyo swali la leo ni kwamba masaa 48 ambayo tulitangaziwa yameishaisha. Mmefikia wapi wazalendo? Mmefikia wapi wazalendo? Masaa 48 yameisha. Na kama yameisha, mlitakiwa leo tuje na mje na kauli. Leo imekuwa kimya. Kwambia kati ambayo siku imekuwa ngumu ilikuwa ni leo. Na kati siku ya leo ndio tulikuwa tunatakiwa kujua kwamba okay, leo media itakuwa imechangamka sana. Mpaka nimechanganyikiwa, nimejiuliza kwamba kuna nini? Maana leo tulikuwa tu sote tupo standby. Ha! Mchezo gani tumetendewa sasa hapa? Ni kwa kimya. Mpaka unajiuliza, bro, nina watu wananidai huku bana. Nimeshawatangazia masaa 48 man. Kwa nini sasa mnaikaa kimya siku ya leo? Simtoe hata basi kauli. Hawataki kutoa kauli. Why? Kwa sababu pia kuna misunderstanding katikati yao kwanza wao wenyewe. Bado wanavuruga. Yaani I'm telling you, hii vita wazalendo wanapigana vita, lakini wanapigana vita na makundi mawili saizi. Wanapigana vita na FARDC, wanapigana vita na M23. FARDC wanapigana nao vipi? Wanatakiwa watii maelekezo kutoka kwao, lakini maelekezo yenyewe yanakuwa haipo clear. Saizi amekuwa mazungumzo kwamba eti bana, saizi tunatakiwa tu ceasefire kwa sababu kuna mazungumzo ambayo itakuwa tarehe 9. Oh, tarehe 9. Kwa hiyo wao pia wana uwezo wa kuambia ni bana, okay, tusifanye hivi kwa sababu tarehe 9 ndio kutakuwa mazungumzo na mkakubali. Kweli? How come? Kwenye ulimwengu wa wapi? Eh? Leo ni tarehe 4 Friday. Hivi tarehe 9 itafika lini? Tarehe 9 itakuwa next week. Next week Wednesday, Mercredi, Jumatano, siku ya tatu. Ndo tarehe 9 itafika ese. Sasa kama mlikuwa mnajua kwa wana tarehe 9 kuna mazungumzo, sasa why mlienda kupigana? Why mlianza enda bana, okay, mnaanza mmefika Nyangezi, mmefika Nyatende, why mlienda? Kati mnajua bana kuna mazungumzo. Sasa hizi imekuwa kwamba okay, ceasefire kwa sababu kuna mazungumzo ambayo itaendelea. Ndio kitu ambacho kimeanza kuzungumzwa hivi kwamba bana okay, kuna mazungumzo ambayo itakuwepo kwa tarehe 9, kwa hiyo inabidi tuache kupigana. Aha. Ewa, nilisema nisikuchoshe, usinichoshe, manake siku ya leo imekuwa ni ngumu sana kwetu sisi ambao tunataka kukuletea habari za Congo ambazo zina uhakika zaidi. Habari zimekuwa nyingi ambazo tumeambiwa, lakini nyingi sana unaangalia uzito wake unajiuliza, okay, hii hapa nitengeneze katika mazingira gani? Sio matarajio yetu watu kuendelea kupigana, lakini tunatakiwa tujue. Tunatakiwa tujue kwamba okay, azimio lenu mmefikia wapi? Na mnaposhindwa kuafikiana maana yake nini? Kwa nini mnakaa kimya? Mnakaa kimya, mwisho siku tushindwe kuwapatia wasikilizaji wetu taarifa bana. Ndio mtaikalia maisha namna hiyo. Tumeshajiengage kwenye hii kazi, ni lazima kila siku tunataka turipoti vitu ambavyo vina uhakika zaidi. Na hamta tuikalia kimya kiasi hichi hivi kwamba bana tushindwe japo hata kujua kauli gani ambayo tutakuja kuzungumza. Badala yake sasa mwisho siku mnaendelea kutuambia fujo zenu ambazo zinaendelea. Why lakini vitu vinaendelea kama hivi? Why? Wazalendo, amkeni. Wazalendo, amkeni. Masaa 48 yameshaisha. Nisiongeze sana. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Lakini FARDC mvua tayari imeshanyesha na panavuja sana. Panavuja sana. Ay. Kuna my brother hapa ameniambia kwamba Kuna mtu alipewaga dhahabu akawa amefikira ni uchafu, akaamua kuitupa kwenye trash kwa sababu tu ile dhahabu ilikuwa bado haijang'aa. Unajua dhahabu nayo pia inatakiwa uiunguze ndio ingae. Aliangalia akaona tu hii ni kinini, kisi uchafu, akatupa. Kumbe ndo dhahabu ambayo ingempeleka mjini. Mwenye akili ashaelewa nataka kumaanisha, nataka kuongea nini. Tuishie hapo. Watu wenye hekima zao wameshaelewa. Aishi mpaka iishi. Hii hapa ni Red Pro Media na anaitwa Boss Elvis the President.